Hello and welcome to Catholic Focus on Capuchin TV, and thank you for taking the time to join us. I'm Maureen Kimani and our sign language interpreter is Charity Ngema. We kick off our headlines with residents of Bulemia East Village in Butula constituency, Busia County, who are facing a serious jigger infestation, a problem attributed to poverty and poor sanitation. Health volunteers alongside charitable organizations are stepping in to provide treatment and raise awareness. Here is Lawrence Njuku with that detail on that story.
Bulemia East Village in Butula constituency is one of the many areas in Busia County struggling with the persistent menace of jigger infestation. The tiny yet destructive parasites continue to wreak havoc on vulnerable residents, with the elderly, children and youth being the most affected.
Kijiji cha Bulemia East tuko na watoto na familia zingine zenye ziko na jiggers sana. Na sana sana hizo familia ukiangalia ni zile familia ambazo haziziwezi sana.
According to Bibiana Atieno, a volunteer community health officer, several families in this village are suffering from severe jigger infestations, a situation that poses a serious threat to their health and well-being.
Watoto wako na jiggers, caretakers wao pia wako na jiggers, wengine baba na mama pia wako na jiggers. Na wakati nikitembea nikiona hali kama hiyo huwa sifurahishwi nayo.
She spoke during a jigger treatment exercise outside the Bulemia Assistant Chief's Office, an initiative sponsored by the Frederick Odilo Foundation.
Nawaambia wale ambao wameathirika na funza kwamba usafi ndio kitu ya muhimu. Na kama unaona uko na funza na unaweza tupatia ripoti tufikie mapema, sisi tunapanga siku tunakuja kusaidia jamii katika hali ya kuondoa funza na uongozi uliopo. Maana hapa tulipo ni afisi ya chifu, na unaona ametupatia ruhusa kwa sababu tumezungumza naye tukamueleza, naye akasema kwamba shida ya funza iko katika area yake, sisi tukasema tutamsaidia.
For many school-going children, the infestation has disrupted their education, while elderly victims endure pain and discomfort in their homes.
Unapata baba mama na baba ako tu nyumbani, hakuna kazi anafanya, na huku wanaye wanazaa watoto, watoto pia wamekaa nyumbani hawaendi shule, kwa sababu ukiangalia venye jiga zimewashika hawawezi kutembea wakienda shule.
The chairman of the Frederick Odilo Foundation, Emmanuel Murunga, emphasized that their mission is to eradicate jigger infestations in Busia County. He urged residents to uphold proper hygiene practices to curb the spread of the parasites.
So hapa hivi tulipo tunashughulika na hii mambo na jiggers. Tunataka kufanya medical camp across Busia County ya yenye italeta watu wote pamoja, si jiggers tu peke yake. Tangia tuanze hili shirika tumefikia watu zaidi ya 100 wafunza, na ni jambo cha kusikitisha sana kuona kwamba katika hii karne bado kuna watu wanasumbuliwa na funza. Wengi hawajiwezi, ni wale maisha yao iko chini sana.
As efforts to combat the jigger menace continue, residents remain hopeful that improved sanitation and community support will bring lasting relief.
Mimi nakujanga tu saa ingine, sasa tunaona saa hii imeisha kidogo, lakini wakati ingine nakujanga mingi. Na ye sasa vile mnanitibu mimi nashukuru. Kwa maana hata na siku ingine mnaweza kurudi, kwa maana ile hii ndiyo inatibiwa na ile inabaki kwa nyumba tena itakaenda tena itanidunga. Sasa mkirudi mimi nashukuru kama mtapewa nafasi tena kama hii, mkuje tena mtu muendelee kututibu halafu iishe. Naye tutashukuru.
Wanafanya mzuri kukuja kusaidia sisi. Saa ingine dudu inakuishanga, ni saa ingine inarudi, lakini musi hii dudu, lakini mguu nauma mimi sana. Sasa nasikia mimi mguu ya kuuma na kuweka dawa siku mingi.
We listen, we care, we serve.
Reporting for Catholic Focus, I am Njoku Lawrence.
Moving on, a Kenyan family is in distress after learning that their daughter has been sentenced to death in Vietnam for drug trafficking. Margaret Nduta Macharia, 37, has been in detention for nearly 2 years after her arrest in Ho Chi Minh City, where authorities found her in possession of 2 kilograms of heroin. Now, with just 2 days left to appeal, her family is desperately calling on the Kenyan government to intervene. Our reporter Alan Andive has more on this heartbreaking story.
For Purity Wangari, a mother in agony, this is not just news, it is a nightmare. Her 37 years old daughter, Margaret Nduta, is now at the mercy of Kenyan government after a Vietnamese court sentenced her to death for drug trafficking.
Siku ya Jumamosi tarehe 8 tulisikia habari kuhusu msichana mmoja wa hiki kijiji ambaye aliweza kwenda huko Vietnam na akaweza kuhukumiwa kifo. Sababu kuu ni kwa sababu aliweza kushikwa na mambo ya drug trafficking na hatuna uhakika hayo ndio mambo ambayo ilikuwa imeweza kuendelea. Na sisi ombi letu ni moja kwa serikali ikiongozwa na the Ministry of Foreign Affairs led by our minister, that is the Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, that you can do your intervention na huyo msichana wetu ambaye ni Nduta aweze kurudi katika hii nchi yetu ya Kenya, kwa sababu hatuna uhakika hayo mambo yote ambayo tumeweza kuyaona katika social media iliweza kufanyika. So our request that the country and the government of Kenya to intervene.
Kama ako na makosa, akipatikana makosa, anaweza letwa hapa nchini ahukumiwe huku, yani afungiwe huku, asinyongwe huko Vietnam.
According to court documents, Nduta was arrested in July 2023 while transiting to Laos City in Asia. She claims she was unknowingly used as a drug mule by a man identified as John in Kenya, who allegedly paid her $1,300 US, approximately 167,000 Kenyan shillings, to deliver a suitcase to another contact in Laos. But what she didn't know, according to her family, was that she was carrying heroin.
Mzigo alipatikana nayo, alipewa ni Njoroge, akamwambia apelekee mama mwingine na akirudi ampatie kitu amrudishie. Leo akifika Vietnam akashikwa na akafungwa.
Nduta was convicted on Thursday, the 6th of July, and given just 7 days to appeal. With only 2 days left, her fate now depends on whether Kenya steps in to file an urgent appeal.
Tuliona habari kwa mtandao siku ya Friday na ikaingia huku kwa mitandao, watu wengi wakaona, na nikapigiwa ni msichana huyo mapacha huyo mwingine akanipigia akaniambia, mam, nilipata magi wetu alikuwa kotini na akashikwa na akahukumiwa kunyongwa. Mimi namuomba munisaidie, muniletee huyo msichana huku, alafu mkitaka kumfuga mumfugie huku, mpeleke huku Kenya.
For now, the family holds on to hope, praying that their cries will be heard before it is too late. Reporting for the Catholic Focus, I'm Alan Andiva.
And on to agriculture matters, the fate of Kenya's harvest hangs in the balance. We are going to tell you why a single seed choice could mean the difference between plenty and poverty. Farmers across the country have been urged to use certified seeds at this planting season to improve crop yields and avoid major losses caused by the use of counterfeit seeds that have not undergone proper research. Our reporter Susan Bulemi has the details.
Farmers across the country have been urged to step up their game this planting season by using high-quality certified seeds to boost their yields. The call was made by Robert Musyoka, director of the Kenya Agricultural and Livestock Research Organization, who emphasized the importance of investing in approved seeds for a successful harvest.
Tunajua Kenya tuko na ile tunaita food deficit, na hiyo food deficit tunaweza tukaitoa wakulima wakipanda ama wakilima mbegu ambao inaofaa na mbegu ambao inapandwa vile inatakana na izalishwe vile inatakana. Ndio hii maonyesho iko ili tufunze wakulima wote vile wanaweza akanunua mbegu ambao inafaa na vile wanaweza kaenda wapande hiyo mbegu na wasalishe mimea yao na waitunze vizuri.
Tumekuja kujua kwamba Kenya watu wengi hawajakuja kujua mambo ya soybean sana sana. Kwa hivyo tunaomba watu wakuje waweze kusoma jinsi ya kupanda na kutumia soybean ndio tuweze kujiinua na tuweze kureduce hata import, the import pillar, ndio tuweze kujenga nchi yetu. Soya kutaleta biashara nyingi kama cottage industries wenye watu watafanya processing ya beverages, processing ya animal feed, processing ya mafuta. Kwa hivyo watu ukiweza kukumbatia mmea wa soya na kukuza, italeta biashara hata kwa wana youth, italeta biashara kwa wamama, italeta biashara hata katika nchi yetu.
With rainfall already being recorded in different regions and more expected in the coming weeks, agricultural experts are encouraging farmers to prepare their farms and take advantage of the season. Beyond proper seed selection, experts are also advocating for the adoption of modern farming techniques to tackle persistent challenges such as plant diseases and pests. From precision farming to pest-resistant crops, these innovations could be the game changer farmers need.
We are bringing in our farmers, our entrepreneurs, to come and learn new technologies, new innovations from here in KALRO during the expo, which is happening on Thursday and Friday, so that they can learn the new technologies, new innovations, and they can convert them into businesses to increase their livelihoods.
Kuwahimiza wakulima kwamba tuko na michele ambayo inaweza kupandwa katika sehemu za nyanda ya juu ambazo hazistahili irrigation facilities, na pamoja na shirika la KALRO kuna michele aina ya NERICA ambayo wakulima wanaweza kupanda, na pia tuko na michele aina ya padi ambayo inapandwa katika sehemu za nyanda za chini ambazo pia zinakuwa either na mvua ama irrigated, na ndio manake tuna promote Komboka.
Ujumbe wangu wa mwisho kwa wakulima ni ya kwamba tuweze kukumbatia hizi teknolojia za kisasa, ndio itusaidie kupigana na hizi vidudu za kisasa kama viwavi vya jeshi for example.
Na tungependa kuwakaribisha wakulima wote kutoka Kiambu, Murang'a, Machakos, Kirinyaga na Kenya yote, mahali mkulima yote ako. Akikuja hapa atapata nafasi ya kununua mbegu ambazo zimekuwa certified na KEPHIS.
Before wakati tulikuwa hatufanyi na hizi mbegu kwetu mashambani, hatukuwa tunapata mapato ya juu, but wakati tulianza sasa kutumia mbegu za KALRO zenye ziko certified, sasa tumeanza kuona mavuno yenye iko hali ya juu ya juu.
As the planting season kicks off, the message is clear. Better seeds, smarter techniques, and early preparation could be the key to a bountiful harvest. The future of farming lies in informed decisions, and the time to act is now. Reporting for Catholic Focus, my name is Susan Bulemi.
And with that story on boosting agriculture in the country, we wrap up this edition of Catholic Focus on Capuchin TV. Thank you for staying with us. I'm Maureen Kimani, and our signed language interpreter has been Charity Ngima. And well, as we wind up on our news segment today, we want to leave you with a Message, a video clip concerning Lenten campaign. As we all know that the Catholic faithful all over globally the world are celebrating and marking the Lenten season period. And here is a video clip that you're supposed to watch. Let's take a look on it on the 40 days Lent period.
Je, wajua? Siku 40 za Kwaresma. Ni kwa nini Kwaresma iwe ya siku 40? Nambari 40 iko na maana ya ndani katika Biblia. Inasimamia muda wa majaribu, matayarisho au kufanywa upya. Gharika kuu iliendelea kwa siku 40 mchana na usiku katika kitabu cha Mwanzo. Musa alikaa kwa mlima Sinai siku 40 katika kitabu cha Kutoka. Nao Waisraeli walitangatanga jangwani kwa miaka 40 kulingana na kitabu cha Hesabu. Na katika Injili, Yesu alifunga kwa siku 40 katika jangwa. Kwa Katoliki, siku hizi 40 huwa ni muda wa kuimarisha imani, kuyashinda majaribu na kutayarisha nyoyo zao kwa sikukuu ya Pasaka. Siku hizi 40 huanzia Jumatano ya Majivu hadi Alhamisi Kuu jioni, bila kuhesabiwa kwa siku za Jumapili ndani ya Kwaresma ambazo sio siku za kufunga. Twawatakieni Kwaresma yenye baraka.